Kilichokuwa kinamtokea kaka yetu Stephane Aziz Ki, Master Key, mara baada ya kipindi ambacho mapenzi yalimkolea kwa Hamisa Mobetto, pia hata tuliweza kuona fitness yake na hata katika swala zima la kwenye pichi na kwenye zile mechi za msingi, Stephane Aziz Ki alikuwa akiwa kwenye morali ya kawaida sana, na hata kwenye upande wa mapambano katika kiwanja yalikuwa ni ya kawaida. Kila moja alikuwa anajionea na kuzungumza kwamba Hamisa Mobetto ameweza kummaliza, na hilo lilikuwa halina wasiwasi. Sasa kwa this time tuko na mchezaji mwingine ambaye pia kwenye upande wa discipline manager, taarifa ambayo pia imeweza kuvuja na kuweza kumzungumzia mchezaji ambaye pia na yeye anaingia kwenye sakata hilo la mapenzi kuweza kumzidia, na hii inaweza ikaathiri pia hata matokeo ya upambanaji katika mechi za muhimu na hata katika picha anapokuwa fitness yake inakuwa ipo tofauti. Na hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwenye klabu ya Yanga na taasisi zingine zimekuwa zikifuatilia kwa ukubwa sana. Haukatazwi kuwa na mahusiano ama kuwa na mapenzi na ama kuweza kuishi maisha yako, lakini pia discipline ya mchezo na discipline pia ya kiwanjani inabidi iendelee kuwa vile vile, na mchezaji kulinda fitness yake na mapambano katika pichi huwa inamsaidia hata kwa kocha ambaye amekuwa akimwamini aendelee kumwamini tena na tena. Sasa huyu ni mchezaji Prince Mpumelelo Dube, mwana wa mfalme, ambaye pia na yeye ameingia kwenye sakata hili kwa mtoto ambaye pia aliweza kuonekana kuinadi jezi mpya ya klabu ya Yanga kupitia hizi jezi za kampuni mpya ya SportPesa, na inadaiwa sasa hivi kwa Prince Dube ameonekana pia hata kiwango chake kuweza kupotea na kuonekana kama ni mchezaji wa kawaida, kumbe alikuwa na uwezo wa kujimarisha na kurekebisha yale makosa aliyokuwa nayo kwa msimu uliopita, na kuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakuwa ni wenye kuleta changamoto zaidi, kwa sababu kwa hivi sasa kwenye mazoezi inaonekana kwamba kina Andy Boyeli wameonekana kuwa ni bora zaidi ya wachezaji ambao walikuwepo kwa muda mrefu na wenye experience ya kutosha na mazingira ya kutosha. Sasa sina la ziada, ila tukutane kwenye upande wa comment.